Hata leo ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Kwa hiyo jambo lolote ambalo unalitaka haujalipata ni mpaka umekuwa na nguvu.
Amina.
Kama hauna nguvu hauwezi ukalipata, kwa sababu unayemwendea mwenyewe ana nguvu. Mnanisikia vizuri?
Amina.
Na kama kuna kitu ni hatari sana, tunashindana na ufalme wa giza, tunashindana na shetani ambaye yeye alikaa na Mungu, anamjua Mungu kuliko mimi na wewe tunavyomjua. Unanielewa? Mimi na wewe tunamjua kwa imani, yeye amekaa amezunguka Eden. Kwa unapomwendea kama hauna nguvu, kuna mahali utakwama. Sio kwamba jina la Yesu halina nguvu. Jina la Yesu lina nguvu kulingana na nguvu iliyo ndani yako.
Amina.
Haleluya. Nguvu ambayo hujaitumia wewe haiwezi ikafanya kazi. Nguvu ambayo hujaifanyia kazi kuitafuta haiwezi ikakuletea matokeo. Utaletewa matokeo na ile nguvu uliyoitafuta. Haleluya. Unapoona watu wanaponywa, wanafunguliwa, ni nguvu zinatenda kazi pale. Haleluya. Kwa hiyo nachotamani leo, Mungu akufungie nguvu zake kwenye maisha yako, akuvike nguvu na utembee katika neema na kibali kisichokuwa cha kawaida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatupewi vitu kwa sababu ya kuhurumiwa, tunapewa vitu ni kwa nguvu. Unanielewa vizuri? Ukisoma kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 12, anasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake. Alafu anaendelea kusema, kwa maana kushindana kwetu si kwa hiyo haushindani kama hauna nguvu, unashindana ukiwa na nguvu.
Amen.
Hauwezi ukaanza kusema nachukua mali zangu zilizo gizani kama hauna nguvu ya kuzichukua. Utafanikiwa kuchukua mali zilizofichwa katika giza ikiwa una nguvu. Kinachoamua maisha ya mtu ni nguvu zake kiroho. Kinachobadilisha maisha ya mtu ni nguvu zake alizonazo rohoni. Jina la Yesu lina nguvu, lakini wewe ni kwa kiwango gani umetafuta nguvu ya kukaa na nguvu za Mungu ili kulitumia jina la Yesu? Haleluya. So hapa anasema Sauli akajiliwa na nguvu, akaanza kutabiri. Lakini hakuwa nabii, ila roho ya nguvu ilikaa juu yake. Mwenye nguvu ana maamuzi. Mwenye nguvu anaamulia wengine. Jamani, haleluya. Kinachoamua ni nguvu katika ulimwengu wako wa roho. Haujatawala ni mpaka umekuwa na nguvu. Haujashinda ni mpaka umekuwa na nguvu. Haujavuka ni mpaka umekuwa na nguvu. Haleluya. Kwa hatutamani kanisa tunaposema tunafunga na kuomba, tunachotafuta ni nguvu za Mungu ili kutuletea matokeo tunayoyataka. Kwa sababu matokeo unayoyataka hauyapati hivi hivi, unayapata kwa nguvu, na unayapata kwa nguvu ya Mungu. Ndio maana anasema katika Isaya, bali wale wamngojao Bwana watapokea nguvu mpya. Nguvu tunazipokea tunapokaa Yerusalemu. Nguvu tunazipokea tunapokaa kwenye maombi. Nguvu tunazipokea tunapotafuta uso wa Mungu. Haujatafuta uso wa Mungu, haujapokea nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haujakaa kutafuta uso wa Mungu, hakuna nguvu yoyote utakayopokea. Na usitake kuwa na matokeo kwa sababu hauna nguvu.
Wenye nguvu ndio walio na matokeo.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Unaweza ukamhamisha mtu akaenda mahali pengine kwa sababu una nguvu. Kinachokupa matokeo ya vile unavyoviomba ni nguvu iliyo ndani yako.
Amen.
Jamani, haleluya!
Amina.
So tunapoenda katika ulimwengu wa roho tunatembea kwa kadri ya nguvu. Usitake uhurumiwe, tafuta nguvu.
Amen.
Usitake upewe, tafuta nguvu.
Amina.
Mungu hana shida kwenye utendaji, ila uwezo wako unatosha. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu ni hili hili moja linatumia duniani kote, ila kuna mtu akilitaja kiwete ameinuka. Ni jina hilo hilo la Yesu.
Amina.
Kwa nini? Uwezo wa nguvu iliyo ndani ndio inayoamua.
Amina.
Jamani, haleluya!
Amen.
Kwa tunapewa vitu kwa kadri ya nguvu. Ukisema kadri ya nguvu, maana yake kipimo cha nguvu. Kwa kama asilimia zako ni 50, usitarajie kuwa na matokeo 100%. Ongeza 50 zingine.
Amina.
Utakapoongeza nguvu zaidi, utakuwa na matokeo zaidi.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Kwa tunatamani tunapomaliza maombi yetu haya, Mungu atuvike nguvu zake zisizokuwa za kawaida, ili tutembee katika viwango vya mabadiliko. Tunahitaji nguvu.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Haujapokea mabadiliko kama hujapokea nguvu. Utapokea mabadiliko ikiwa umepokea nguvu.
Amina.
Mnanisikia vizuri wana Mungu?
Amen.
Petro yule yule ambaye alikuwa hawezi hata kukemea pepo moja, alipopokea nguvu, Matendo ya Mitume sura ya 2, ndio huyo huyo anaenda kuinua mtu mlangoni mwa mzuri, anamuinua kiwete na anamwambia simama na uende. Kwa nini? Amepokea nguvu.
Amina.
Jamani, haleluya!
Amen.
Lakini ndio wale ambao walienda kukemea pepo na yule mama akamshtakia Yesu, na Bwana, wanafunzi wako walikuja hapa na nikawapa kazi, lakini wameshindwa kutoa pepo. Na wakaenda kwa Yesu, akasema, mzee, kwani wewe imekuwaje? Akasema hii haiwezekani mpaka kutafuta nguvu kwa kufunga na kuomba. Mnanielewa vizuri? So walipoambiwa wakae Yerusalemu, walipopokea nguvu mpya, ni yule Petro yule yule, kilichomtofautisha ni nguvu.
Amina.
Mwanzoni hakuwa na nguvu, sasa ana nguvu ya kumfufua Dorcas. Haleluya!
Amen.
Kilichotofautisha wakati huo ni nguvu tu, ila jina la Yesu utendaji kazi wake ni ule ule, lakini nguvu iliyo ndani ndio itaamua jina la Yesu likupe matokeo kiasi gani.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Matumizi ya simu yako ikiwa na chaji full ni tofauti na ikiwa kwenye betri low. Kuna vitu haiwezi kafanya kwa sababu chaji ni kidogo, na kuna simu zingine ikishafika tu 50% kushuka chini, hata picha yenyewe haikubali kupiga, haikubali mpaka isogee kwa 70, 80, unaweza ukafanya mambo mengine. Kwa nini? Nguvu ndiyo inayoamua. Jamani, haleluya! Kwa usikae kusema mimi nimeomba sana, tafuta nguvu, alafu Mungu hanipi.
Amen.
Tafuta nguvu. Nguvu ndiyo itakayokupa matokeo unayoyataka wewe. Kile unakitafuta hautakipata ni mpaka umekuwa na nguvu, kwa sababu kila unayeshindana naye ana nguvu anazozitegemea. Kila unayemwona amekaa mahali kuna nguvu imemweka awe pale.
Amina.
Kwa huwezi ukasema tu ninamtoa kama hujashindana na nguvu iliyo nyuma yake iliyomketisha pale. Unapoona mtu anajivuna, anajipiga kifua, hana kiburi kwa sababu ya nguvu za kimwili, ana kiburi kwa sababu ya nguvu za kiroho zilizo nyuma yake. Haleluya! Unapoona mtu anasema mimi nikitaka mume wa mtu nampata tu, ana nguvu ambaye anajua